Siku ya mwisho ya mwezi wa sita, na maanisha leo ni tarehe 30 mwezi wa sita mwaka 2020. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametuchukua tangu Januari na tumegawa mwaka sasa, na inshallah Mungu atatusaidia katika siku zijazo ambazo zimesalia. Hapa mahali panaitwa Habari Clouds, japokuwa na vitu vingi sana. Sipo peke yangu, nitakuwa na mpambanaji katika Jamhuri ya Wapambanaji, si mwingine atakutembeza viwanjani. Yeye jina lake anaitwa Jacobo Mbuya, my brother from another mother.
Harris Kapiga.
Tell me my brother.
Nimefurahi sana kukuona na nikwambie tu leo nina mambo mazuri sana ndani ya Viwanjani. Kubwa ni kuhusiana na ratiba ya michezo ya kombe la shirikisho ambayo imeanza leo hii, na nikwambie tu tayari timu ya kwanza ishakata tiketi ya kwenda nusu fainali.
Okay.
Timu gani hiyo tutaifahamu baadaye ndani ya Viwanjani hapa hapa.
Wow.
Basi.
Basi mimi nasubiri kwa hamu kwa ajili ya kuona nini kitakachojiri mahali hapo.
Karibu.
Mimi ni Harris Kapiga na hii ni Clouds Habari. Asante. Tochi leo imeanza kumulika makao makuu ya nchi Idodomia, Dodoma, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi leo amerudisha fomu za kugombea urais kwa kipindi cha miaka 5 ijayo katika ofisi za makao makuu ya CCM jijini Dodoma, White House. Sharifa Mdeme yeye ameandaa taarifa inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Dr. Magufuli akizungumza na baadhi ya wanachama baada ya kurudisha fomu, amewataka wanachama wenye nia ya kugombea kuacha kubomoana katika kipindi hiki, kwani atakayechaguliwa katika nafasi yoyote ni mmoja tu.
Kwa hiyo niwaombe hata katika majimbo mbalimbali, ninaambiwa watiania kuna majimbo mengine wako 25, kuna wengine wangapi, mtarogana bure, mtaumizana bure. Atakayechaguliwa Mungu anamjua. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wenzangu wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, kama tusivunje umoja wetu. Tukigombana sana wakati wa kampeni hizi zitatupotezea election.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akaweka wazi utaratibu wa kuchukua fomu za ubunge, udiwani na uwakilishi.
Wanachama wote wanaodhani wana sifa na wana ari ya utumishi na wanataka kuomba nafasi ya uongozi kwa ngazi zote, kesho waanze kupita kwenye ofisi za wakurugenzi wa uchaguzi kuulizia utaratibu.
Dr. Magufuli amedhaminiwa na wanachama wa CCM zaidi ya milioni 1.28 kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani, ambapo Julai 11 mkutano mkuu wa chama hicho utampitisha kuwa mgombea rasmi wa chama hicho.
Wanachama waliokudhamini ni 12,542. Asante sana.
Asante sana.
Ndugu zetu wa Kagera kwa ujumla wao wamekudhamini wanachama 27,245.
Haya, kipenga kimepigwa kwa wale ambao wanatia nia, hata kama mko 25, mko 30, atakayechaguliwa ni mmoja ambaye Mungu anamjua. Kwa maana hiyo, kuendelea kujiweka kwa Mungu ni jambo la busara zaidi. Hii ni Clouds Habari. Wakati shule zikiwa zimefunguliwa jana nchi nzima, somo la tahadhari ya janga la virusi vya korona linaendelea kuchukuliwa mkazo mkubwa tu katika shule mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Aziza Kendamba yeye anatujuza zaidi.
Harris, leo ni siku ya pili tangu shule kufunguliwa katika maeneo yote nchini. Hii ni mara baada ya shule kufungwa kwa takriban miezi mitatu kupisha janga la virusi vya korona, lakini shule zimefunguliwa, tahadhari kubwa ikiwa inachukuliwa mashuleni kama ambavyo unatazama hapa ni katika shule ya msingi Buguruni Viziwi iliyopo katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Unapofika katika eneo hili unakutana na tahadhari mbalimbali za kusafisha mikono kwa wanafunzi wa shule hii zikiwa zinachukuliwa, na tumpaka nafasi ya kuzungumza.
Na mkuu wa shule hii na yeye anaelezea namna ambavyo wao kama shule wanachukua tahadhari.
Pale unapoingia getini tunapima kwanza joto. Baada ya kupimwa joto unaenda kunawa maji tiririka na sabuni. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tumeandaa ndoo zenye maji tiririka kwa kila darasa. Kila darasa tumeweka ndoo, sabuni na maji kwa ajili ya kunawa wanafunzi wanapoingia darasani.
Licha ya maelekezo ya serikali kuhusu suala la uvaaji wa barakoa kwa wanafunzi, lakini ichukue hii kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa maana wale ambao hawawezi kuzungumza ama kusikia, hawawezi kuvaa barakoa. Ni kwa nini basi? Mkuu wa shule anafafanua hilo.
Kwa sisi hapa kidogo ni changamoto ya uvaaji wa barakoa. Kama unavyojua, mara nyingi mwanafunzi anapokuwa na tatizo la usikivu, usikivu unaathiri sehemu mfumo wa vitu vitatu: kuna pua, koo na masikio. Yaani hata kwa mfano unapokuwa unauma mafua, kama kwa nguvu unasikia kama inatikisika. Kwa hiyo kwa sababu koo inakuwa na tatizo na pua vile vile, ukimvaisha nini barakoa inamuathiri katika upumuaji wake.
Baada ya kutoka shule ya msingi Buguruni Viziwi, nimefika hapa katika ofisi za halmashauri ya manispaa ya Ilala na kupata nafasi ya kuzungumza na afisa uhusiano wa halmashauri hii. Kikubwa ni kutazama namna ambavyo wao kama halmashauri wamechukua tahadhari katika shule mbalimbali za msingi na sekondari wakati huu wa janga la COVID-19.
Maelekezo yote yaliyotolewa na serikali ya kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yanakuwa ni katika ile hali ya kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hausambai na kwamba unadhibitiwa yametekelezwa. Ukienda katika shule utakuta swala zima la kunawa mikono limepewa kipaumbele cha kutosha, ambapo kuna maji yanayotiririka. Kwa hiyo wanafunzi wote wanapofika shuleni wanahakikisha kwamba wamenawa mikono.
Unapofika katika eneo hili la shule ya msingi Buguruni Viziwi, cha kwanza unanawa mikono yako kwa maji safi tiririka, lakini pia unaweza kupimwa joto, ndipo unapata nafasi ya kuingia ndani. Huu ndio utaratibu mpya wa kuishi na virusi vya korona. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Asante sana Azizi Kindamba, utaratibu huo ni mzuri na unapendeza zaidi. Tochi sasa iko hapa jijini Dar es Salaam ambapo kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL imezindua mpango wa e-gazeti utakayomwezesha mteja kusoma magazeti yote ya kampuni hiyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa ya Jerome Risasi inasomwa kwako na Fernanda Mbamila.
Miaka kadhaa nyuma ilikuwa si ajabu kuwaona wachuuzi wa magazeti wakiranda pembezoni mwa magari katika mitaa maarufu ili kutafuta wateja wa bidhaa hiyo. Hata hivyo, mambo yanaenda yakibadilika, sasa kila kitu kiganjani. Katika kwenda na mabadiliko hayo, kampuni ya Mwananchi Communications ambayo inasherehekea miaka 20 tangu ianzishwe inakuja na programu ya e-gazeti inayomwezesha mteja kusoma magazeti mtandaoni.
Gazeti la Mwananchi, la The Citizen na Mwanaspoti kama lilivyo katika hard copy, basi inakuwa katika PDF file au format. Kwa hivi mteja wetu kuanzia saa 6 usiku anaweza akasoma gazeti analotaka.
Badala ya kukaa na kulia kwamba soko linaondoka, tukasema tuingie huko na tupeleke weledi wetu kule. Kwa kwenye ukusanyaji wa habari tumeweka mifumo ambayo inatuwezesha kukusanya habari kwa haraka sana.
Uzinduzi wa e-gazeti umeenda sambamba na promotion itakayotoa zawadi mbalimbali kwa wateja ikiwemo ushindi wa milioni 20.
Watakuwa na fursa ya kujishindia hadi shilingi milioni 100. Kwa hiyo kutakuwa na zawadi za kila siku, kutakuwa na zawadi za wiki, za mwezi, na ile zawadi kubwa ya siku ya mwisho mteja wetu mmoja atajishindia shilingi milioni 20 cash.
Asante sana kwa hiyo. Sasa Tochi iko Kilimanjaro ambapo naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe yupo ziarani mkoani humo ambako sasa ametoa tumaini jipya kwa wakulima wa ngano na shairi ambao walishakata tamaa na kuachana na kilimo hicho kutokana na kukosa masoko. Rachel Chizoza anasimulia zaidi.
Jembe halimtupi mkulima ni usemi ambao umekuwa ukitumika ili kuhamasisha watu kujihusisha na kilimo. Na kwa hapa wilayani Siha katika mkoa wa Kilimanjaro wapo wakulima ambao wanajihusisha na kilimo cha ngano na shairi. Kwao changamoto ni kupata masoko.
Millers na brewers wanaonea sana wakulima, kwa sababu inapofikia kwamba una import malt Kutoka nje, ina maana wanawezesha wakulima wa nje.
Unaweza kuangalia namna kuangalia ile financial statements of ile financials namna kubadilisha, so tunaweza kupata kidogo riba ya chini, hata tunaweza kununua mashine zimpya.
Tumekubaliana kwamba tutakwenda kwenye mkutano pale, nitawapa taarifa wakulima nini tulikubaliana, lakini cha msingi ni kwamba kwa mwaka huu unaokuja wakulima wa shairi watakuwa na uhakika wa kuuza jumla ya tani 8,000 za shairi kwa kampuni mbili ambayo ni Serengeti Breweries na TBL.
Wizara ya Kilimo wanaanzia sokoni kuja shambani, na ziara ya Waziri Bashe inakwenda kuanzisha mwanzo mpya wa kilimo cha ngano na shairi. Unatazama Clouds TV, mimi ni Rachel Chizoza.
Asante sana Rachel Chizoza. Na sasa ni Live 101 ambapo leo ni siku ya mabunge duniani, ambapo Umoja wa Mataifa unaeleza umuhimu wa mabunge hayo katika kupaza sauti za wananchi. Tumezungumza na Hawa Ghasia, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, kuweza kujua mtazamo wake ni upi kuhusu wawajibika ipasavyo kuwasemea wananchi.
Wakati nakuwa mbunge kwa mara ya kwanza kulikuwa hakujawahi kuwa na kivuko tangu tumepata uhuru. Lakini kupitia mimi kero zao zote kwenye kata ya Msanga Mkuu zimetatulika, zimebaki chache ambazo na uhakika nazo tutaweza kuzitatua. Nikija kwa upande wa jimbo, nimekuwa sauti kwa upande wao wa elimu, kero zao za elimu tumezizungumzia, kero zao za afya. Sasa hivi tumejengewa hospitali ya wilaya, tuna vituo vya afya 4 katika wilaya yetu. Na nimekuwa sauti si tu kwa jimbo la Mtwara vijijini, lakini pia nimekuwa sauti kwa mkoa.
Mbali na mbunge Ghasia, pia tumezungumza na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina Sugu, alikuwa na haya pia ya kusema.
Ukiona dunia imetenga siku fulani iwe siku maalum kwa kitu fulani, ujue hicho kitu ni cha muhimu sana kwa mustakabali wa dunia. Ndio maana kuna siku ya kina wanawake, kuna sijui malaria, sijui kuna siku ya watoto, kuna siku, yaani vile vitu vyote ambavyo dunia imeona vina umuhimu kwa dunia vimewekea siku maalum ili kuviwekea msisitizo. Kwa hiyo dunia iliona kwamba umuhimu wa kuwa na mabunge duniani ni nini katika uendeshaji na ustawishaji wa dunia na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo siku hii kwa kweli ni siku muhimu sana kwetu sisi na kwa mustakabali wa dunia nzima kwenye masuala ya maendeleo, demokrasia na kila kitu.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. Lakini pia tumezungumza na Mheshimiwa Magdalena Sakaya, mbunge wa Kaliua, alikuwa na haya pia ya kusema.
Kwa kiasi fulani wanazungumzia, kwa kiasi fulani wakati mwingine unaona kabisa kwamba hawajatenda haki kwa wananchi wao, lakini kuna wakati ambapo unaona kabisa kwamba bungeni hapa baadhi ya mambo ambayo yanazungumzwa na baadhi ya wabunge, unaona kabisa huyu kama mtu unakuta mtu hajafika jimboni, mtu amekaa labda, unaambia wakati mwingine mtu yuko Dar es Salaam, lakini wakati huo huo anakwenda bungeni, alama vipindi viwili tofauti hajafika bungeni. Unaweza kufikiria kwamba yale aliyoenda kuyasemea bungeni ameyapata wapi? Kwa hiyo unaona kwamba pale sio sahihi sana. Lakini pia kuna wakati ambapo unaona pale bungeni zimeshushwa hoja za msingi za kuweza kuhakikisha kwamba zinamtetea mwananchi wa kawaida wa chini, lakini anatokea mbunge mwingine wa chama tu chochote kile anapinga ile hoja ambayo unaona kabisa hii hoja ni ya msingi kwa wananchi. Kwa hiyo unaona huyu mbunge hajatenda haki.
Asante sana Mheshimiwa Magdalena Sakaya. Leo ikiwa ni siku ya mabunge na hapa kwetu imetangaza, tumeambiwa majimbo sasa yako wazi, wale watia nia waweze kupita pita huko na kuweza kuwaona wakurugenzi na kujua taratibu zinakuwaje ili mambo mengine yaweze kuendelea vizuri zaidi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo Jumanne, Juni 30 inaadhimisha kumbukumbu ya miaka 60 ya uhuru licha ya kuendelea kukumbwa na mdororo wa kiuchumi na mgogoro wa kisiasa na kuzusha hali ya sitofahamu nchini humo. Jacqueline Kombe anasimulia taarifa hiyo.
Katika hotuba yake usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, Rais wa DRC Felix Tshisekedi ameelezea masikitiko yake kuona DRC inaendelea kukumbwa na mgogoro wa kisiasa ambao umesababisha mgawanyiko kwa wanasiasa wa nchi hiyo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo tangu kupata uhuru wake Juni 30 mwaka 1960 imebadilishwa jina mara tatu: Kongo, Zaire, DRC.
Safari ya DRC ya kisiasa na uongozi imekuwa tangu ilipopata uhuru mnamo mwaka huo. Baada ya kupata uhuru, ilikubaliwa kuwa baba wa uhuru nchini humo Patrice Lumumba awe waziri mkuu, huku Joseph Kasavubu akiwa rais wa kwanza. Hata hivyo, baada ya kuwa katika nafasi hiyo kwa muda mfupi na kutofautiana na wenzake kuhusu mzozo wa kisiasa kuhusu mikoa ya Katanga iliyokuwa inataka kujitawala, aliuawa mwaka 1961.
Asante sana Jacqueline Kombe. Baada ya jana kutazama sifa tano za wapambanaji, na leo basi tutazame tunu tano za taifa ambazo wapambanaji wanapaswa kuzifuata kwa ajili ya jamhuri ya kwao. Tunu ya kwanza, uwazi. Tunu ya pili, uwajibikaji. Tunu ya tatu ni umoja, na tunu ya nne, uzalendo. Tunu ya tano ambayo wapambanaji wanatakiwa kuijua juu ya jamhuri ya kwao ni utu. Sasa kizuri ni kwamba kuanzia kesho sasa nitaendelea kukufafanulia tunu moja baada ya nyingine ambayo wapambanaji wanapaswa kuzifuata kwa ajili ya jamhuri ya kwao. Sasa ni rafiki yako Mwewe ambaye pia jicho lake ni refu sana au ni kali sana, ambalo linaona kwa umbali uliotukuka kiasi ambacho hakiwezi kuelezeka. Lakini wakati mwingine Mwewe pia huwa anakutana na changamoto nyingi anapokuwa yuko njiani. Nini kinamsaidia? Tochi. Ana nini leo? Karibu.
Wazee wa kuangaza mupo. Mwewe anafahamu sana kuwa mna jukumu kubwa la kuhakikisha nchi haiwi gizani. Mnafurukuta huku na huko kuhakikisha Tanzania inawaka, inameremeta kwa mwanga kila uchochoro. Lakini licha ya kazi kubwa mnayoifanya, kuna kasoro ndogondogo kama hii aliyoiona Mwewe hapa zinaweza kuwashushia ubora wenu wa kiutendaji. Mwewe anashauri kasoro kama hizi za nguzo kulala katika maeneo mbalimbali muwe munazichukulia hatua mapema ili kusudi zisije kuleta madhara kwa wananchi na hata kusababisha giza. Hebu tazama huyu bwana nguzo hapa alivyojiinamia, utadhani anatunga sheria. Mumemuona eh? Huyu hapa amejiinamia hapa, sijui amepatwa na nini masikini ya Mungu. Kumbukumbu za Mwewe zinaonyesha nguzo hii ina siku kadhaa hapa imejiinamia kama inatunga sheria, pamoja na Mwewe kuhisi labda mngechukua hatua, lakini wapi. Sasa kaamua kuwaonesha ili mtoke ofisini na mwende mkamwinue huyu bwana nguzo hapa. Kutoka Mikocheni, jirani kabisa na hospitali ya Kairuki, Mwewe amemwonyesha tu bwana nguzo mzee wa kujiinamia kama anatunga sheria, kisha anaruka zake huyo.
Asante sana Mwewe kwa umaarufu uliojizolea na umetukuka sana. Kinachofuata sasa ni Uchumi Zone.